Okay, bwana, hii inatoka kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv ambapo kuna habari inayohusu watu ambao wameamua kusepa na choo cha dhahabu huko nchini England. Choo cha dhahabu kilichoundwa kwa karati 18 chenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 11.5 kimeibiwa katika jumba la Bleinheim huko nchini Uingereza usiku wa kuamkia leo. Choo hicho kilikuwa kikitumika kwa ajili ya maonesho na kumilikiwa na msanii Maurizio Cattelan ambaye ni raia wa Italia, ambapo watu mbalimbali walikuwa wakitembelea na kulipia pesa ili kukitumia. Kuibiwa kwa choo hicho inaelezwa kuwa iligundulika hasa baada ya maji kuanza kutapakaa ndani ya jumba hilo kutokana na kuondolewa kwa nguvu katika eneo ambalo kilikuwa kimewekwa na kuunganishwa na mifumo ya maji kama choo cha kawaida kinavyokuwa. Na mpaka sasa unaambiwa ni mtu mmoja ambaye anashikiliwa na polisi kwa mahojiano, huku jumba hilo likifungwa kwa muda kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa polisi. Bana, kwa stori mbalimbali na maujanja mbalimbali usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama facebook.com/EastAfricatv au twitter.com/EastAfricatv, na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya EastAfricaTV kwenye YouTube na kubonyeza hiyo kengele ili unapata information zote ambazo zitakuwa zinaweka.